Kama ili kuboresha upatikanaji wa pensheni kwa wafanyakazi wasio rasmi wanaofanya kazi katika nchi za nje na wafanyakazi wa muda, Hazina ya Kitaifa imepanga mabadiliko itakayokuwa ya manufaa kwa wanaostaafu kwa kuongeza idadi ya fedha zinazotolewa kwa shilingi milioni 255 ifikapo Disemba mwaka ujao. Hii taarifa kamili na Edward Nyamu.
Mamlaka ya kusimamia manufaa ya waliostaafu inakadiria kuwa Wakenya milioni 3.5 au asilimia 25 ya wafanyikazi tu ndio walioandikishwa katika mipango ya malipo ya uzeeni, ikiwa na maana kuwa Wakenya wengi watastaafu katika umaskini. Kulingana na ripoti ya sera ya taifa ya manufaa ya kustaafu iliyotolewa hivi karibuni, ilibaini masharti mapya yaliyotengenezwa kushughulikia masuala mbalimbali yanayozuia upatikanaji wa pensheni na utoaji wa michango ya wafanyikazi. Ili kuboresha upatikanaji wa pensheni hizo kwa wafanyikazi wasio rasmi wanaofanya kazi katika mataifa ya nje na wafanyikazi wa muda, serikali kupitia Hazina ya Kitaifa imeeleza kuwa itaongeza mgao wa fedha za kustaafu hadi shilingi milioni 255 kufikia Disemba mwaka huu. Kulingana na sera hiyo mpya, serikali itawekeza hadi shilingi milioni 110 katika programu ya kuwaandikisha wafanyikazi kutoka sekta isiyo rasmi, mbinu hizi zikiwa ni pamoja na kuunda mbinu zingine za utoaji pensheni. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 15 zitatengwa kuelekezwa katika kampeni ya uhamasisho kwa Wakenya walio katika mataifa ya nje ili kuongeza idadi ya wanaotoa michango hiyo. Nyongeza ya shilingi milioni 15 itatolewa kufadhili masomo katika mitaala ya kimsingi kama njia ya kuboresha ujuzi kwa wanafunzi kuhusu manufaa ya fedha za kustaafu. Bajeti ya shilingi milioni 100 inatarajiwa kutolewa ili kutumika kwa kutathmini mafanikio ya matokeo ya marekebisho hayo pamoja na kubadilisha kanuni, hasa sheria za kodi ili kuongeza matumizi ya bidhaa za pensheni. Kwa mujibu wa Hazina ya Taifa, utengenezaji wa mfumo wa sekta isiyo rasmi haukujumuishwa vya kutosha na mfumo wa sasa wa usimamizi. Hivyo, mfumo wa kisheria unaohimiza ubunifu, kutengenezwa kwa vifurushi vinakavyotekelezwa na vyenye majibu ya manufaa ya wanaostaafu na matumizi ya sheria ya NSSF yanatakiwa kuhusishwa. Edward Nyamo, Runinga ya KU.